Hatimaye mke wangu aliolewa tena kwa ndoa kubwa sana ya kifahari. Nilibaki na shangaa, inawezekanaje? Hebu nikueleze jinsi ilivyokuwa. Mimi nina miaka 37 na nina watoto wanne ambao nilizaa na dada mmoja hivi. Tuliishi naye kwa miaka 10 kwenye mahusiano na nikajaga kupata mwanamke mwingine, yeye nikamwacha. Mimi nilipata uhamisho wa kikazi. Sikumwacha kwa kumwambia kwamba hapana, sikutaki, hapana. Lakini nilikaa tu kimya, akawa ananitafuta, mi sijibu. Meseji zake wala sijibu. Akinipigia simu sipokei. Si kwamba nilikuwa simpendi, hapana. Nilipata mwanamke mwingine ambaye nilianzisha naye mahusiano. Hivyo kwa kuwa nilikuwa nishamzalisha na watoto wanne, nikajua kwa huyu hawezi kuniacha. Najua hapo tayari ashazeeka huyu. Yeye ana kazi, hivyo alikuwa ni rahisi tu yeye kuwahudumia watoto wake mwenyewe, na mimi nilikuwa najenga. Kwa hiyo nikaona haina shida. Siku kama nikiwa tayari nitamrudia, nitaendelea naye na uhusiano. Lakini nilijua wazi kabisa huyu hawezi kwanza kupata mtu, hawezi kabisa akaenda kuolewa kwa sababu kwanza ashazalishwa watoto wanne. Basi tulikuwa na miaka 3 ya bila mawasiliano. Mimi nimekaa kimya na kidemu changu, yeye akiendelea na maisha yake na watoto wake. Kusema kweli nilikosea, lakini bado nampenda kwa kuwa najua ni mwanamke anajituma na ana watoto, anasoma shule nzuri tu za hela hizi. Alikuwa anasomesha yeye mwenyewe. Na hata kuna kipindi mama yangu alikuwa anaumwa, alimsaidia sana, ingawa yeye mwenyewe alikuwa hakiishi kwetu huyo mama. Basi yote hayo niliambiwa na mama yangu mwenyewe kabla ya kufariki. Aliniambia kuwa huyo ndio mwanamke. Alikuwa ananisisitiza sana kumwoa, ila nilikuwa siko tayari bado. Sijawa tayari jamani. Sababu ya kuja kueleza haya sasa ni hivi: juzi niliona kaposti mke wangu yule sasa ambaye nilimwacha nyumbani. Ameposti kwenye Instagram anavalishwa pete. Nilishtuka sana, nikaamua kufuatilia ili swala. Nikaambiwa kuwa amepata kijana anamuoa. Yaani nilishangaa, kwani yeye ni mtu mzima, ana watoto wanne na sasa hivi ana miaka 33. Mwanzo nilijua labda ni kijana mdogo tu, labda anamlea na nini, lakini baadaye nimechunguza huyo kaka yuko vizuri na kwao wako vizuri. Yaani nikimaanisha wana uwezo kipesa. Sasa nashindwa kuelewa. Hivi kuna wanaume kweli wanaweza kumuoa mwanamke mwenye watoto wanne? Nampenda sana jamani, lakini nashindwa kujua nifanye nini ili kurudiana naye. Mimi sasa hivi nina miaka 37, siwezi pata mwanamke mwingine na kuanzisha familia nyingine jamani. Sina uwezo huo. Nataka kurudiana na mke wangu ili nitengeneze familia na tuishi vizuri na watoto wetu. Natamani kumwambia kama atakuwa yuko tayari anataka kuolewa, basi anipe mimi, kama anipe mimi au watoto ili aachane na huyo mtu. Lakini sijajua kuwa ni kisheria imekaaje hapo. Basi najua hawezi kukubali kuniachia watoto. Hivyo kama nikikomaa anaweza kanirudia kwa sababu niking'ang'ania watoto. Sifanyi kwa ubaya, ila nafanya kwa mapenzi. Najua ananipenda na mimi nampenda. Nilifanya makosa tu kusema mimi nikachepuke kule nje, alafu yeye aendelee kuumia na familia yeye mwenyewe peke yake. Na hapo ingawa ilikuwa kila akipiga simu mimi sipokei, akituma meseji zake sijibu. Watoto walikuwa wanataka waongee na mimi baba yao, lakini mimi nilikuwa sitaki. Yaani kwa ufupi nilikuwa sitaki hiyo kero. Kwa hiyo sasa hapo saizi naona hii kitu imeshanifika kooni. Yaani kumbe kuna watu wengine wanamuona yeye wa maana, wanataka wafunge naye ndoa kabisa. Na sasa hivi ninavyoongea hivyo imefikia hatua ya mwishoni. Anaolewa kwa kuwa anadhani labda nilikuwa nimemuacha, kumbe mimi nilikuwa bado nipo naye na nampenda. Sasa hapa ndio nilichokosea, na hii ndio maana nimeamua kuja kuisema wazi ili iweze kuwa fundisho kwa wanaume wenzetu wengine ambao wana tabia hizi. Anamuona mke wake kwa sababu ameshamzalisha watoto, anaona tayari ameshazeeka, tayari hafai, akidhani kwamba watu wote wanaangalia kama anavyoona yeye. Sivyo, tunza kilicho chako ili kwamba kipendeze kama kile unachokitamani kule nje. Asante kwa kutusikiliza na kuwa nasi mpaka mwisho.
Karibu katika video zetu zingine zinazofuata. Bye.